Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina maswali mawili. Moja linahusu swala. Ila swala nauliza kuwa katika swala kusoma Suratul Fatiha ni wajibu. Sasa ikitokea ukajishughulisha na mambo ya suna mpaka imamu akaenda akaniacha katika zile hukumu ambazo zinahitajika nimfuate, sasa ile rakaa nitakuwa nimeikosa, au kwa vile niko na imamu niende naye moja kwa moja na rakaa yangu itakuwa imeswihi? Hilo la kwanza. La pili linahusu mambo ya ndoa. Kwa mujibu wa ndoa ni kwamba sio lazima ukitaka kumwoa umwambie mke yule wa kwanza kama unataka kuongeza mke, sio wajibu kumwambia. Sasa lakini sasa kila mmoja ana haki zake kwa mujibu wa sheria. Sasa je, mimi nikioa mwanamke wa pili lakini sikutaka kumwambia yule wa kwanza, na nikawa nimekaa miaka mingi, lakini yule mdogo kuna taratibu zetu ambazo tunakubaliana na ameridhika. Je, nitakuwa nimetoka katika utaratibu au ni sahihi?
Kama tunavyojua katika arkanu salah ni qiraatu surati al-Fatiha. Katika arkanu salah qiraatu al-Fatiha. Kwa hiyo kusoma Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. Ikiwa mtu anaswali na imamu alafu yeye labda ana uzito kuisoma surati al-Fatiha, je, kuna utaratibu gani ambao anatakiwa aufuate ili akiuacha huo utaratibu itapelekea au ameikosa ile rakaa au aendelee rakaa ile itabebwa na imamu? Ndio swali liko kwa mfumo kama huo kwenye upande wa swala. Sasa utaratibu kwamba ikiwa mtu umechelewa kusoma Fatiha, kwa madhhabi yetu Shafiia lazima usome surati al-Fatiha wewe mwenyewe, pamoja kwamba unamsikiliza imamu anasoma, lakini uwajibu wa kusoma wewe mwenyewe surati al-Fatiha uko pale pale, tofauti na madhhabi mengine kwamba inaweza ikawa surati al-Fatiha ikabebwa na imamu. Katika madhhabi Shafi'i inabebwa na imamu pale tu unapokuwa wewe ni masbuq, umechelewa. Kwa mfano umekuta imamu katika rukuu, ukafanya kuhirimia swala katika takbiratul ihram, ukamfuata imamu kwenye rukuu, ile Fatiha ambayo ilikupita inasameheka, inabebwa. Kwa madhhabi mengine mutlaq kwamba imam maadamu unaswali na imam anabeba yeye. Sasa kwa madhhabi yetu Shafi'i iko umejitahidi, na ndio maana tunaona hata imamu anaambiwa ni sunna kwake anapomaliza kusoma surati ile sura, yani baada ya surati Fatiha kuna kuja kusoma sura, anatakiwa baina ya sura na Fatiha kuna saktati pale, saktati sala, anyamaze kidogo yule nani imamu, ili kumpa fursa maamuma aweze kusoma vizuri ile sura yake, surati al-Fatiha. Katika madhhabi Shafi'i aweze kusoma surati al-Fatiha, na akishaweza kufanya hivyo, kwa hiyo inabidi yule imam naye inasuniwa kwamba naye aisome kamili. Ikiwa maamuma mzito mpaka ikawa imamu ameenda kurukuu mpaka amerudi itidal, maamuma bado yuko katika ile surati al-Fatiha, ana uzito nayo. Sasa hapo atakhiari mwenyewe kwa ule uzito wake alokuwa nao, amfuate imamu pale itidal, kwa sababu imamu akienda kwenye sujudi tu akienda kwenye kusujudu tu, manake wewe ile rakaa haihesabiki kwamba upo umeipata pamoja na nani, pamoja na imam. Yani manake swala yako inakuwa ni batil katika jamaa, sio ile swala yenyewe. Swala yako inakuwa batil katika jamaa kwa sababu umetakhalafu ruknaini fi'liyaini, umekaa nyuma kwa vitendo viwili, kwa nguzo mbili za vitendo. Nguzo mbili za vitendo vipi? Maana ni kurukuu na pia i'tidal. Sasa akienda kwenye sijida, kwa sababu unajua hapo tu utakuwa umeachwa, Na swala inapelekea kuwa batil, inabidi wewe sasa umfuate imamu uanze kurukuu. Maanake utaiacha surati Fatiha kwa ule uzito wako, na Allahu aalam, atutegemei ni masala ya taswiria, ni masala ambayo ya fardhia, kwamba inaweza yakatokezea mtu labda hajui, amesahau, apata hivi. Kwa hiyo inabidi pale uwajibu wa kusoma surati Fatiha utauacha ili isije ukakosa swala mzima. Maana yake wanasema kuna kitu kinaitwa akhafu dhararain, yote ni madhara, lakini utafute ile ambalo la akhafu. Akhafu ni kuiacha surati Fatiha kwenda katika rukuu, ili isiwe imamu imekupita kwa nguzo mbili za vitendo viwili. Hivi ndio utaratibu. Ukiwa uko kinyume ya hivyo, sio kwamba tu rakaa umezikosa, ile jamaa yenyewe haipo. Maana inahesabika unaswali peke yako, ile jamaa yenyewe hivi haipo, unahesabika umeswali peke yako. Na ikiwa unafanya amdan, na swala yenyewe inakuwa batil, kwa sababu kama unafanya amdan itakuwa uswali peke yako, sio unamfuata imamu alafu unajichelewesha kusudi. Kwa hiyo swala mzima, sio kwamba jamaa utakupata, swala mzima unakuwa umeikosa. Allahu taala aalam. Ama swala la pili, ndoa sio lazima kumjulisha mke mwenza au mke wa mwanzo, tunaweza kusema taban, sio lazima, hakuna kipengele hicho, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuwe tuna kheri katika ahali zetu, na akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, waashiruhunna bil ma'ruf. Sasa kwa nini sisi tunakwepa kuwaambia? Shida inakuja kwamba wanandoa hawana maandalizi ya ile ndoa, ndio maana tunakwepa kuwaambia. Lakini ni kitu cha kawaida psychologically kwamba usije ukategemea akakupeleka yule mke mwenyewe mpaka ukaenda kuoa, usije ukategemea kwamba hatakuwa na wivu au hatakuwa na visa. Hii ni jambo ambalo wameumbiwa nalo. Hata akasema mume wangu leo nakupigia koti ndio unaenda kuoa, unaenda kufanya kila kitu, ujue yauma ma atakuletea shida, kwa sababu kuna mwenzie. Haijatokea katika masala ya wawili hawa wakikaa iwe kwamba ndio siku zote utakuwa wewe uko salama. Na ndio maana ukaambiwa kuwa na mke mmoja ni subra tu usubirie, kuwa na wake zaidi ya mmoja ni subra tu usubirie. Hakuna kusema kwamba hai sasa nitakuwa mimi nimepata, yani nimepata utulivu. Yote ni subra, kwa sababu kukaa na wanawake ni jukumu la ulezi, kama alivyotuambia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hiyo ile qiwam haiji wepesi wepesi, lazima wewe uwe ni mtu wa kusubiri uweze kuelekea. Allahu Ta'ala alam. Kwa hiyo sio lazima kumwambia, lakini ni waashiruhunna bil ma'rufi, inna khairakum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mbora wenu, akiwa mbora wenu ni yule mbora kwa watu wako wa nyumbani, akiwa ni mke ndo daraja ya kwanza, na mimi Mtume anasema ndo bora zaidi kwa watu wangu wa nyumbani. Kwa hiyo uzuri kutafuta hekima na busara kumfahamisha. Ukiona kama kuna madhara utatafuta njia nyingine ya baadaye, sawa, lakini waashiruhunna bil ma'ruf. Allahu ta'ala alam. Hautoki katika sheria ukiwa hujamjulisha au utapata dhambi, hapana.